Dr. Dorothy Gwajima amekuwa mbele akitoa namba zake kila mahala, akiwaita jamii kwa njia mbalimbali kuweza kutoa ripoti ili maafisa ustawi wa jamii na maafisa maendeleo ya jamii ama uongozi ulioko chini kwenye serikali za mitaa uweze kuwafikia wananchi. Kutoa elimu pia ya malezi chanya kwa wazazi na walezi ni muhimu. Ninawatia moyo na naomba muendelee na juhudi hizo. Nawahakikishia kwamba Wizara ya Maendeleo ya Jamii ina milango yake iko wazi kwa Proud Wives wakati wowote ule. Watumishi wa wizara wako tayari kushirikiana nanyi ili kuweza kuunga pamoja juhudi zenu na kuzisogeza mbele kufikia jamii na nchi nzima kwa ujumla. Ninaomba niseme tena na nirudie kwa kusema nimefurahi pia na kuona kwamba tuna mwanaume na wanaume wapo waandishi wetu wa habari hapa ambao wanashiriki katika makongamano kama haya. Niendelee kuwatia moyo ili muweze kuwaita marafiki zenu mjoin kwenye club together, tutaweza kufika mbali zaidi. Mwisho kabisa nitoe shukrani tena kwa Proud Wives kwa jinsi ambavyo mmekuwa mnafanya shughuli zenu na jinsi ambavyo mmekuwa mnahusisha na kuwaendeleza wanawake. Nimefurahi kusikia mmefika 500. Naamini siku nyingine nikipata fursa ya kuwa mgeni wenu mtakuwa mmefikia 10,000. Na nawapa njia rahisi. Mmesema mmeanza na WhatsApp. Ninawaomba mfungue an online registration, simple Google Doc, ambayo mnaweza kujiandikisha na mkamove membership. Itawachukua muda mfupi na mtafika maeneo mbalimbali zaidi. Lakini ni kama nilivyokwisha hapa chache na kuwaomba, ninaomba muendelee kupanuka, mtoke nje mfikie wengi zaidi.
Yeah.
Asante. Kwa majina naitwa Joshua Mwakaogo, ni mratibu uwezeshaji kutoka taasisi ya CRDB Foundation.
Okay. Wewe kuwepo hapa katika shughuli hii ya mwanamke utu, nini hasa ambacho kilikusukuma zaidi?
Naomba urudie.
Nini hasa ambacho kilikusukuma wewe kuweza kuhudhuria katika shughuli hii ya mwanamke utu?
Okay, asante. Kwanza utashangaa waliopita, nadhani wengi watazamaji watakuwa wameshangaa kwamba wote ni wanawake, lakini sasa hivi aliyefuata ni mwanaume, na sio mwanaume tu, ni mbaba mwenye mama pia.
Wengi wote ni wanawake. Ni wanaume. Yes. Okay. Okay.
Sasa leo hii na sisi pia tuliweza kupokea mwaliko wa kuja kushiriki, lakini si tu kushiriki, tukiwa pia ni sehemu ya wadhamini, kwa sababu benki yetu ya CRDB kupitia taasisi yetu pendwa kabisa ya CRDB Bank Foundation ambayo inafanya mambo mengi sana kuiratibu au kuratibu mambo mengi sana kwenye jamii, kusaidia jamii, kuinua jamii, kuwainua vijana na wanawake.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Lakini kipekee kabisa tunatambua pia mchango mkubwa wa hawa kina mama au wanawake.
Mhm.
Tunakwambia siku zote ili uweze kujiamini, si ndio?
Mm.
Unahitaji kuwa na pesa, si ndivyo?
Hakika.
Lakini leo hii tunasema mwanamke utu, si ndio? Na Proud Wife wamefanya kitu kikubwa sana katika kuhakikisha kwamba jambo hili linakaa sawa, si ndio?
Mhm.
Na sisi tumekuja leo hii kivingine, kivizuri zaidi.
Oh.
Tunayo programu yetu mpya ambayo tumeizindua mnamo mwezi wa 3 tarehe 12, na zoezi letu lilipewa heshima kubwa sana na serikali yetu, akiwepo Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Tanzania katika kuzindua programu mpya inaitwa Imbeju.
Okay.
Tunataka kupanda mbegu kwenye jamii.
Okay, hilo jambo jema kabisa.
Ndio.
Basi mimi natarajia nitaendelea kuwepo na wewe ndani huko uweze kujua kile ambacho kitaendelea zaidi katika shughuli hii ya siku ya leo.
Safi kabisa. Asante sana.
Shukrani sana Mwakalongo.
Nakushukuru sana.
Kabisa. Sasa nije kwenye hali halisi baada ya kuongea hayo. Jamani, akina mama, tupendane, tupendane. Tazama, uchaguzi huu unakuja kesho kutwa. Kuna mwanamke kajitokeza, jina lake limerudishwa na wanakampeni, mwenyekiti, yaani mgeni rasmi, wanakampeni wengi ni sisi wanawake, lakini bado yule mwanamke anatupwa mbali kabisa. Hapa kweli tunakutana, lakini kwa wanawake nawaomba kwamba tusome. Yaani unakwenda kule mimi mwanamke kusoma huwezi, Kuanalyze huwezi, hawezi kukuchagua. Kwa hiyo soma. Lakini jingine mama, nimeona mwenyewe na nyinyi mnaona, kuna mwanamke bahati mbaya, mimi sio bahati mbaya, labda kila akizaa anamzaa mtoto wa kike, wa kwanza wa kike, wa pili wa kike. Utaona mama mkwe na nani wa mawili, mnacheka, mama mkwe na mawili wanamfuata yule mtoto wa kiume, mwache mwache, nenda ukaoe, nenda upate. Huyu kazi yake kufuatilia tu watoto wa kike, which is not good. Sasa ukichukua kisayansi, ukichukua mambo kwa kisayansi, katika mwili ya binadamu kuna chromosomes. Mwanamke ana chromosome za aina moja tu, X and X, na mwanaume ana chromosome za X and Y. Mimi mwanamke kazi yangu ni kupokea either X au Y. Sasa wewe mwanaume ukiniporomoshea all the time X na mimi nina X, si utakuja kuzaa mwanamke? Sasa mimi na makosa wapi? Me, I have no choice because I have two types of chromosomes, X and X. Whereas the male has X and Y.
Proud Wives imefanikiwa kuwafikia wanaume kupitia hafla na makongamano ya wanandoa na kutoa elimu kupitia mada mbalimbali, hivyo kuchangia ndoa kuimarika na hivyo kupata malezi shirikishi na ushirikiano katika kujenga na kukuza maadili na uchumi wa familia. Aidha, Proud Wives imeanzisha huduma ya ushauri kupitia walimu wenye taaluma husika ndani ya taasisi, na hii imesaidia kusuluhisha migogoro ya ndoa na kupunguza, kuzuia kutengana na kupeana talaka, hivyo kuokoa kuvunjika kwa ndoa zisizopungua 25 na kuimarisha amani, upendo na furaha ya familia. Na tunazingatia mwongozo uliotoka kwa usuluhishaji wa migogoro ya ndoa uliozinduliwa mkoani Dodoma hivi karibuni. Zaidi, Proud Wives imeanzisha huduma kupitia hafla, makongamano, kipindi cha TV na madarasa ya online kumfikia kila mwanamke bila kujali hali ya ndoa na kuwafikia wanajamii wengine kama watoto na vijana. Na kongamano hili la mwanamke mtu ndio ushahidi wa utekelezaji wa kuwafikia wanajamii wengine, hasa wanawake wasio katika ndoa. Pia Proud Wives inatoa mafunzo ya unyago kupitia hafla za White na Unyagoni. Nia ni kuboresha na kuimarisha ndoa, maana mentor pia katika masuala ya unyago imo, ndugu mgeni rasmi, kwani tunakabiliwa na changamoto ya baadhi ya wanawake kukosa mafunzo ya unyago kabla ya ndoa. Ndugu mgeni rasmi, tunao mpango mkakati wa kutoa elimu ya malezi na makuzi kwa wazazi na watoto mtaa kwa mtaa, mjini na vijijini. Elimu itatolewa kwa watoto kupitia shule. Tumeanza mchakato wa kufuatilia utaratibu na elimu itakayotolewa kwa wazazi ni kupitia vikao vya serikali ya mtaa na kuandaa mikutano ya wazazi ya kata na wilaya kupitia viongozi wa ustawi wa jamii na kata, wilaya hadi mkoa. Kupitia mafunzo haya, wazazi watakumbushwa mbinu wezeshi za malezi na makuzi ya watoto wa kike kiuchumi na nyanja nyingine za maisha tangu utotoni. Katika kutekeleza hayo, hatutowaendea walioolewa tu, tunatambua kuna ambao ni wazazi na hawako kwenye ndoa, tutawafikia pia. Tunasema tuko pamoja. Mpango ni kuanza kuingia mtaani kuanzia mwakani 2024 kuelimisha wazazi na watoto elimu hii ya malezi na makuzi ili tuweze kupata kizazi chenye maadili mema katika jamii zetu. Ndugu mgeni rasmi, Proud Wives haina mtaji fedha kwa maana ya ufadhili ili kuweza kutekeleza mipango yake, ila inaamini katika kuanza na tulichonacho mkononi, huku tukiendelea kujifunza, kuomba na kutafuta. Tunaamini ufadhili utatukuta huko huko tukiwa kwenye utekelezaji. Ombi letu ni ofisi yako itupe ushirikiano tuweze kufikia jamii kubwa ya Tanzania mjini na vijijini. Vilevile tunaomba
Ili tuweze kushirikiana na kufanya kazi kwa karibu na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum katika kazi ambazo zinashughulika na masuala ya kifamilia. Tutume popote, ndugu mgeni rasmi, tutaenda. Pride Wives itaendelea kuandaa makongamano ambayo yanajumuisha makundi mbalimbali ya wanawake na sio walioolewa tu wala sio kwa ajili ya wanawake wa mjini tu. Ndio tumeanza mwaka huu, jambo hili litakuwa endelevu. Ndugu mgeni rasmi, Pride Wives inatambua watoto wa kike wanakutana na changamoto nyingi ikiwa pamoja na ukatili unaofanyika ambao ni kikwazo kufikia ndoto zao. Taarifa ya masoko ya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa jeshi la polisi kwa kipindi cha Januari hadi Disemba 2022, kulikuwa na matukio ya ukatili dhidi ya wanawake 12,163, ambapo wavulana waliofanyiwa ukatili walikuwa 2,201 na wasichana walikuwa 9,962. Matukio yaliyoongoza ni ubakaji watoto 6,335, ulawiti watoto 1,557 na mimba za utotoni matukio 1,555. Takwimu hizi zinaonyesha kwamba kundi la watoto wa kike ndio wahanga wakubwa wa vitendo vya ukatili. Hivyo Pride Wives kupitia kongamano hili la mwanamke utu limeweka malengo ya wanawake kuchukua jukumu la malezi kwa umakini, kwa sababu lina athari katika maisha ya mtu kiasi cha kuathiri wengine. Kuwakumbusha wazazi na walezi mbinu wezeshi za malezi na makuzi ya watoto wa kike kiuchumi tangu utotoni, kuweza kujitambua, kuwa huru kiuchumi ili kukabiliana na ukatili dhidi ya wanawake wenzao na kujiondoa kwenye hatari ya kukatiliwa.